Wa klabu yetu Andre Mtine. Sambamba na viongozi hawa ambao wako kwenye meza kuu, tunao pia viongozi kwa maana ya wakurugenzi mbalimbali kwenye sekretarieti yetu, idara ya fedha, idara za masoko na watendaji wengine kwenye idara za habari, bila kumsahau CEO wetu Zayana Abdul ambaye tuko naye hapa. Nimepewa jukumu hili la kutambulisha uongozi wa klabu ambao uko hapa, lakini nitakuwa sijitendei haki kama msemaji, nitaondoka bila kusema chochote. Nafikiri naweza nikapewa hata dakika moja kuzungumza chochote. Mheshimiwa Tarimba, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa SportPesa, mbele yako unawaona hao ambao umeketi nao hapa ni viongozi wa klabu ya Young Africans, kamati ya utendaji, na imekuwa siku ya kipekee leo Julai 9, viongozi hawa wanasherehekea leo miaka 3 tangu wachaguliwe kuiongoza klabu yetu Young Africans. Sisi kama wanachama wa klabu tunajivunia sana viongozi wetu kwa sababu katika hii miaka 3 ambayo wanaiongoza klabu yetu tumekuwa na mafanikio makubwa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo tunajivunia sana na tunaamini viongozi hawa wataipeleka mbali zaidi klabu yetu, na huko mbali ambako wanaipeleka kampuni hii ya SportPesa itaendelea kunufaika na matunda mazuri ambayo mnayapata kutoka klabu ya Yanga. Ziko baadhi ya timu zilikengeuka hapa katikati zikawaacha SportPesa na ndio ukawa mwisho wao wa mafanikio. Hii inaonyesha pia SportPesa ni nyota ya mafanikio. Ukishikamana nao unashikamana kwenye mafanikio. Leo hii tumekutana kwenye hafla hii, tumeleta mafanikio ambayo tumeyapata msimu uliopita, na watu wanatoka mbele wanajivunia kukutana na wadhamini wao wakuu kama SportPesa wakiwa wamepanga makombe hapa na watu wanayaona. Ziko timu nyingine sasa hivi viongozi wapo kwenye mashimo, kwenye mahandaki, hawaonekani, hawataki kukutana kabisa na wanachama wao. Kwa hiyo tunawapongeza sana na tunaamini mahusiano haya yatakuwa endelevu kwa ajili ya kuendelea kuijenga klabu yetu Young Africans. Asante sana ndugu Kibebe, karibu uendelee.
Asante sana mwenyekiti wa wasemaji dunia, nikupa hiyo mzee wangu. Natamani kuna kitu nakitamani kitokee kwenye wiki ya mwananchi. Kuna nimesikia mitandaoni kuna barua fulani hivi inatembea. Natamani ile timu ambayo mmeiomba uongozi wa Yanga wakubali maombi ili kipigwe wiki ya mwananchi. Haya basi, nichukue tena nafasi hii kumkaribisha mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kutoka SportPesa Mheshimiwa Abbas Tarimba ili na yeye aweze kuzungumza machache kuhusiana na tukio la leo. Karibu sana.
Habarini za asubuhi. Natambua uwepo wa kiongozi wa Young Africans President Hersi Saidi, ambaye karibuni Mungu akijalia tutakuita nawe mheshimiwa vile vile. Tumuombe Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema. Lakini natambua uwepo wa ndugu zangu ambao ni viongozi wa kamati ya utendaji pamoja na CEO na wote ambao mpo kwa upande wa Young Africans na upande wa SportPesa. Tuzungumzeni ukweli. Tuzungumzeni ukweli kwamba huu ni mwendelezo mzuri sana kwa klabu ya Young Africans, na sisi SportPesa tunajivunia kuwa na mahusiano kati ya SportPesa na Young Africans, na wakati wote nataka nikwambie engineer kwamba tunajisikia fahari sana kuwa sehemu ya Young Africans. Si jambo rahisi hata siku moja, na labda sina kumbukumbu za karibuni kwamba klabu ya Premier League inaweza ikachukua kikombe, kila aina ya kikombe kinachowekwa mbele yake.
Nimewahi kuwa kiongozi wa Young Africans kama rais, na mimi vile vile nimeuonja urais, lakini haijatokea mwaka tukachukua kila kinachokuwekwa mbele ya uso. Hersi na timu yako hongereni sana, na tuwapongeze sana Young Africans, na ninaamini kikombe kimoja ambacho tumekikosa cha Afrika this time around, mtakuwa mmejifunza mengi sana kutokana na ushiriki wenu wa miaka minne. Mtakuwa mmejua ni wapi tumefanya makosa. Tulikosa kombe la Confederation tulivyokuwa Algeria pamoja, tukashinda goli moja, tukafanywa vituko vingi sana pale. Nasema tu kwa sababu na mimi ni sehemu, unajua ukiwa SportPesa ni Young Africans. Tukafanywa vituko sana. Sasa kuna lessons ambazo tumezisoma, naamini through those lessons we will be able to correct whatever mistakes ambayo tutakuwa tumefanya at the time. Hivyo SportPesa tuko hapa kwa ajili ya kuwapongeza kwa msimu bora, msimu wa mwaka 2024-25 ambapo mmekuwa mabingwa wa NBC Premier League na kombe lake ni lile pale katikati. Hongereni sana. Lakini vile vile mmechukua ngao ya jamii, Community Shield, katika mchezo ambao ulikuwa ni mgumu sana na kila mtu alikuwa anaona ni mchezo uliojaa ushindani kabisa. Na hongereni kwa hili. Kombe la Muungano vile vile mmefanya vizuri na mkalichukua. CRDB Confederation Cup na vile vile ilikuwa ni mbinde, lakini mkachukua. Toyota Cup South Africa tena ilikuwa ni nje ya Tanzania, nayo pia mkaenda mkaichukua. Sasa kwa kipimo chochote kile, kwa scale yoyote ile, huu ni mwaka ambao mmeumaliza vizuri sana Young Africans. Hongereni sana kwa scale yoyote ile. Na kwa hali hiyo sisi tungependa tuwapongeze wachezaji, tumeshawapongeza viongozi, tuwapongeze wachezaji, benchi la ufundi na mashabiki wa Young Africans na wanachama wa Young Africans wote kwa kazi kubwa ambayo imefanyika. Na kutokana na hili kwenye mkataba wetu tuliwekeana masharti, endapo mtashinda vikombe kadhaa au kufikia hatua kadhaa katika ligi hizi, sisi lazima tutoe bonus. Na leo tuko hapa mbele ya wananchi, naweza nikaita wananchi kwa maana ya umma, mna represent umma, kwamba leo tutakabidhi mfano wa hundi ya shilingi milioni 262,500,500 kwa klabu ya Young Africans kwa kuweza kufikia mafanikio haya. Na siku zote kampuni ya SportPesa tangu tumeanza mahusiano na Young Africans, nafikiri miaka 7 sasa, hatujawahi hata siku moja kukosa kutimiza sharti letu la kimkataba. Tunachokubaliana tumekuwa tukikilipa kwa wakati, na hata kwenye bonus tumekuwa tukifanya kwa wakati. Hivyo leo tusifanye maneno mengi sana zaidi ya kuwapongeza kwa kazi kubwa mliofanya na kuwatakia kila laheri. Naamini kabisa mtajipanga vizuri kwa ajili ya msimu unaokuja. Watanzania wana hamu sana kuona kwamba hata vikombe vya nje kama mlivyofanya kwa Toyota, this time around kwenye mashindano ya klabu bingwa, Watanzania wana hamu ya kuona Young Africans inaleta kikombe hiki nyumbani, kikombe cha Afrika, na kinawezekana kabisa. Chini ya uongozi wenu mmeonyesha kwamba Young Africans ni timu ambayo inafanya vizuri, kwa sababu kama una timu ambayo inaleta wachezaji kutoka nje ya Tanzania, tena kutoka West Africa, lakini bado ikawa na nafasi ya kuuza wachezaji nje, wachezaji ambao huko na kukwenda wanakwenda kung'ara. Young Africans, Mungu awabariki sana, mfanya kazi kubwa sana. Na kwa hali hii tunajisikia fahari kuendelea kuwa na nyie, Mungu akipenda, kwa sababu hakuna mtu ambaye angependa kuacha kitu kizuri. SportPesa ingependa isiache kitu kizuri. Sasa sijui itakuwaje huko mbele, lakini all in all tuwapongeze, asanteni sana, na najua baada ya kuongea wewe tutafanya makabidhiano ya ile hundi.
Jamani, asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki.